Nyeri County.
Elsewhere, the Kenya Kwanza presidential candidate, Deputy President William Ruto, has scoffed at Azimio la Umoja, accusing its leaders of shielding persons accused of stealing monies meant for COVID vaccines. Ruto said it was dishonest for the Azimio team to lecture their opponents on graft, yet their cronies have not been held accountable. The team has pledged to form a commission of inquiry into the economic crimes and state capture. The second in command was campaigning in Isiolo County, as Alan Ochanda reports.
The Kenya Kwanza bandwagon stormed Isiolo County with stopovers in Merti, Sericho, Kina and Isiolo Town, targeting the 89,000 registered voters from the pastoralist county. DP William Ruto scoffing at Azimio, accusing them of aiding and abetting corruption, blaming them for the recent revelation by the Auditor General that a whopping 10 billion shillings cannot be accounted for, yet they have been lecturing him on the vice.
IMF na World Bank wanatuambia bilioni 65 imepotea katika serikali ya handshake. Bilioni 10 ya COVID billionaires imepotea wakati wa handshake. Wewe bwana Kitendawili na watu yako ya kuzimia, kabla hamjatuhubiria mambo ya ufisadi, mtuambie wale washirika wenu wakubwa.
Pesa ya vaccine, pesa ya ventilators, pesa ambayo ingetumiwa kununua mask, watu wamekula, na wale ambao watu wamekula wako katika serikali ya handshake.
Nataka niambie hawa watu ya serikali ya Uhuru Kenyatta na hii serikali ya handshake, pesa ya Wakenya lazima mtarudisha.
The team saying the rot only emboldens their resolve to form a quasi-judicial commission to interrogate economic crimes and state capture.
We are going to deal with chronic corruption that now is called state capture, that has privatized public services, public institutions to serve individual and selfish interests of individuals in the Republic of Kenya.
The Kenya Kwanza government is going to establish a quasi-judicial commission to investigate economic crimes and state capture.
Ruto, who has been on a whirlwind campaign tours, claims his former allies from the county who deserted him have been secretly meeting him, as doing so openly will lead to victimization from state agencies. The second in command also dismissing opinion polls, saying they were a distraction.
Watu wa hapa Isiolo na Marsabit na Garissa na Wajir na Mandera wanapata shida kupata ID na passport, wanabaguliwa, wanafanyiwa vetting. Nilimwambia huyu aweke kwa manifesto ya Kenya Kwanza, na amekubali, ametia sahihi.
Ngozi ya ng'ombe yetu haitakuwa inatupwa tena. Ngozi ya mbuzi zetu haitakuwa inatupwa tena. Ngozi ya ng'ombe yetu, ngozi ya mbuzi yetu, ngozi ya kondoo yetu, sasa tutatumia. Hatutakuwa tunaagiza viatu milioni 20 kila mwaka. Tutatumia ngozi yetu hapa nyumbani pale kwa jua kali kutengeneza viatu zetu, kutengeneza leather products, na vijana hao wa Kenya ndio watafanya hiyo kazi.
Top on their to-do list, they say, will be lowering basic commodities prices to cushion Kenyans. With only 34 days left to the polls, DP William Ruto is leaving nothing to chance as he traverses the whole country in a bid to bolster his inaugural stab at the presidency, while terming his competitors Azimio as corrupt, urging the electorate to reject them. DP Ruto heads to Marsabit County Wednesday. Alan Ochanda, KTN News.